Tofali ardhi. Nishasahau sijui nitakula nini, nishasahau sijui nitavaa nini, nishatoka kitambo.
Ushatoka huko.
Wala hata gari sifikiri, kwa sababu mimi nikitaka gari yoyote si wanakopaga, eh?
Unalipa mdogo mdogo.
Wanalipa mdogo mdogo. Sasa mimi nina uwezo nikaenda nikachukua nikalipa ninavyotaka mimi, kwa sababu ninao matajiri ambao nimewasaidia mimi kwa kupitia dawa zangu. So watanipinga?
Matajiri kabisa nchi.
Matajiri na hawatajwi. Ushasikia mimi namtaja mtu fulani?
Kwa hiyo unaokota kwao pia.
Mimi sio koti, mimi sio chawa wewe. Wewe vipi wewe? Mimi mtu najielewa na heshima zangu katika hii nchi. Inatambua ina mtu mmoja kijana anayefundisha dawa kwenye mitandao na wengine wakapata mwamko. Tusiseme waliiga, wakapata mwamko wakawa wengi.
Shauku.
Ndio maana unaona kwenye TikTok wengi wanaiga. Sasa mimi stage nataka nitoke, niende stage nyingine ili kuwavuta. Mimi si ndio role model wao.
Bwana Tazi, wanasema kwamba mnyonge mnyongeni lakini haki yake mpeni. Ingawa dunia leo kwamba mnyonge ananyongwa na haki yake apewi. Mimi ni shahidi wa kazi yako iliyotukuka ambapo mitaani wanaisadifu na wamekupa taji la mpambanaji, wanapenda confidence yako na wanazifurahia tiba zako. Tukupe kongole kwa hilo.
Mimi nashukuru.
Sasa kubwa zaidi bwana, imekuwa ni kama breaking news, lakini ni kawaida kwa sababu ni kijana mzalendo na kijana wa kiume katika taifa hili la Julius Kambarage Nyerere ambao walipigania uhuru wake. Anasema ameoa mtoto wa kizungu tena mbichi kabisa, si mwingine ni Twalibu Bakari maarufu Uncle T.
Sasa sikaoa. Anaitwa Twalibu. Si jina la kiume.
Bakari.
Sikaoa. Kuna ubaya gani? Acha aoe.
Watu ni kama wamekuwa na una
Kuoa isikutishe blaza.
Aha.
Hata wanawake kwa wanawake wanaoana siku hizi. Kwa hiyo mtu akisema kaoa, wewe sikaoa.
Oho. Ndio.
Fly kaoa. Kwa hiyo kuoa ni jambo la ajabu. Hapo kuna kitu gani cha kushangaa? Kama dunia leo wanawake kwa wanawake wanaoana, wewe unashangaa Twalibu kuoa? Sikaoa, si jina la kiume ule. Sikaoa, sikaoa, kaoa.
Ndio.
Sasa kuna shida gani?
Mtoto wa kizungu mbichi.
Kaoa.
Bwana, ni kama anaishi ndoto za vijana wengi sana ambao ndoto zao ni kufika katika kirenge kibiashara ambao wamefika Twalibu. Tutoke hapo. Sasa kitu kingine ambacho ni kama kimetikisa headline za watu, wanasema kwamba baada ya kutoonekana na mpaka sasa haonekani, watu hawaoni ukaribu huo kati ya Diamondplatnumz na International Manager Salamsk. Hivi karibuni ameonekana Salam akiwa na Harmonize Konde Boy Mjeshi, tena katika viunga vya kupeana furusi fezwa. Hii imekaaje kitaalam?
Sasa kwani unataka kuniambia mtu akiwa Simba huyu akiwa Yanga wasisalimiane? Hayo si mambo ya kawaida tu. Unajua, ngoja nikwambie, wabongo mnakuzaga mambo tena nyie waandishi wa habari. Wale wako kwenye marketing, wako kibiashara. Umeelewa? Kwa sasa wewe kumuona yule na yule, huwezi jua labda alienda kula bata, kwa sababu Salamsk ni kijana ule, anaweza kuwa alienda kucheza mapiano, akakutana naye, kuna ubaya gani?
Ndio.
Kuna uadui gani? Kuna shida gani? Yes, yuko kwenye biashara yake.
Hakuna shida.
Kuna tatizo?
Hakuna tatizo.
Sasa unaweza kukuta hao mnaosema wanabifu, sometimes wanaongea, wanawachota kutrendisha au kunogeneresha mambo yaende. Kwa hiyo mambo ya kibongo achana nayo.
Kwa ndo tunarudi pale pale ni kwamba pengine bifu la Dr. Manyaunyau na Tazgenius ni trending tu, maana tumeona video yao ya zamani ni kama wakiwa pamoja na wakiombana pale msamaha. Hii imekaaje kitaalam? Nayo ni trendi?
Sasa ile mimi nilikula milioni 2. Si kila siku naongea ndugu yangu. Wallahi naapa. Aliniambia mdogo wangu umenichafua na wewe ukiongea bana unaongea sana na unasikika sana, umenichafua. Milioni 2 nilikula. Sawa?
Kwa hiyo ulinunuliwa.
Nilinunuliwa. Wewe unachaje milioni 2? Wewe mbona unakuwa kama mnazo? Unachaje milioni 2 kusema bana samani huyu sio Dr. Manyaunyau ni dokta mwingine? Yaani mtu anakupangilia mpaka akakuandikia. Kuna shida gani? Alafu ukitaka ujue ile ni michezo, wewe uone katulia kakaa kimya.
Sasa Tazi, watu wanasema kwamba brand ambayo labda imejengwa takriban kwa miaka 24 au kwa muda mrefu sana haiwezi kununuliwa au kuharibiwa kwa kiasi cha shilingi milioni 2. Hii imekaaje?
Yaani brand inaharibiwa vipi kwa kusema hivyo? Yaani wewe brand haiharibiwi hivyo, labda nikwambie.
Ni kama imeshushwa credibility.
Hapana, yale ni kama maigizo kama alivyo. Yule unajua anaitwa Jongo. Ni kama alivyokuwa anaigiza kwenye ile michezo ya ize jua kali nini ile kitambo. Sasa ile mimi kuniambia ni Sio Isidingo ana michezo, kwani yule Sijongo, kwani ile kung'ata paka alikuwa anang'ata kweli? Si paka wa sindano wale. Kwa hiyo sasa ile pale ni michezo. Alivyoona wamecheza vile, Watanzania wakajia wakaamini kweli anafanya vile, kumbe watu walikuwa wanaigiza, naye akatembea na upepo mganga mganga mpaka leo. Kwa hiyo sasa ile ni michezo, kama mimi kuigiza kuna shida gani? Sasa wewe Blandi yeye ndo anani, wewe mganga unapigwa unasema amepigwa majini. Wewe uone yeye ndo kaaibisha watu kawadanganya.
Tazi, ile video kukutana nao inakukata kwa namna gani?
Mimi haiwezi kunika, mimi uwezo wangu anaujua. We, inanikata kitu gani? We, mimi
Haikuumizi?
Inaniumiza vipi mtu nimekula hela? We mwandishi unanijua unanisikia ndugu yangu?
Sasa Tazi, wanasema kwamba unasema ni mganga tajiri. Wanasema wewe sio kubabaishwa na milioni 2. Ilikuwaje ukaingia kwenye mkenge huo?
Afu wewe kweli rafiki yangu wewe ndio unajua maskini ndoto zake ni kutumia, sio kuweka wala kutafuta. Hivi wewe kabisa mtu anakuletea milioni 2 jifanye unaniomba msamaha. Sisi mitandaoni tunasema mangapi?
Mengi.
Sasa milioni 2 unaachaje?
Kwa hiyo hata leo mwenye mwenyewe akirudi tena akupa milioni 2 unaomba tena.
E bana, nakubali, si milioni 2 nimepunguza, 1,200,000. Hata akija ile nilivyompiga tuseme pale tulikuwa tunaigiza.
Kwa AI.
Ilikuwa AI. Alipe hata 500,000. Wewe unaachaje hela ya mjinga bwana, unachukua tu.
Wanasema kwamba vitu kama hivi ni nadra sana kuviona kwa masharifu.
Wewe unanijua unanisikia, usharifu nini ni uwezo, sio maneno, sio mdomo. Uwezo wangu kama angekuwa yeye ni mganga, nilivyompiga makonde, nilivyomshushia blandi, anasemaga ananyonya mapaka na uongo, mimi angekuwa kaniloga.
Wewe.
Ukitaka ujue mchele na chui havichanganyiki. Chekecha kwa akili zako timamu, yule Mzalamu anavyopenda sifa, asivyopenda kuaibishwa, yale makonde vibao mpaka kakimbilia mahakamani. Singekuwa kaniroga mimi hata mdomo uende upande. Wewe unamuona? Yeye ndio kwanza nimempeperusha kaenda Ulaya na sitaki arudi, na nyota nilichukua. Kilingeni pale nilikausha asikae mtu hata mmoja. Walai nakwambia hata mdudu.
Hata mdudu asiruke.
Kwanza ushaona anasema ana hela, ushaenda kuona nyumba yake ina mabaka mabaka kama chatu, kajenga kwenye mtaro kule chini. Manyaunyau eti ajiita ana hela.
Nasikia apartment kali.
Apartment. Sasa kama hizo nyumba za kwenda kufanya zindiko na wadanganya watu unasema ya kwako, mimi mwenyewe ninaweza kwa sababu naitwaga na masaa. Kwanza matajiri wangu sikutaki.
Sasa Tazi, mimi nilimsikia mtu anasema kwamba huyu Tazi hana issue za kutoka, ndio maana muda wote yupo kilingeni, sio local sio international.
Naitwaga Masaki huko kwa matajiri.
Ni kweli anaosema juu yako?
E bana, alhamdulillah, sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mimi sitoki ila napata hela nyingi sana. Sasa natoka naenda wapi? Yaani mimi kama ni mwanamke mwali ambaye naletewa dhahabu, ni kila kitu.
Ushakuwa mwali tena.
Nakupa mfano sasa.
Ushakuwa mwali tena.
Nakupa mifano hai ya Kiswahili. Mimi si Mswahili, nakupa mifano ya Kiswahili.
Kwa kama ungekuwa mwanamke,
Kila kitu kiko ndani. Nakosaje?
Dr. Manyonyao analeta.
Sasa wewe unataka kuleta masiala kwenye ukweli. Manyaunyau mwenyewe Goma, sasa mimi ataniambia nini?
Bwana Tazi, sisi tukushukuru sana.
Asante.
Ulikuwa wasaa mzuri sana kuongea nawe 9 wa 90.
Mimi nashukuru sana bwana, kama ana hata 500,000 tuseme ile aliyopigwa ni AI, mwambie ni alete jamani.
ChatGPT AI.
Basi hata 300,000 mimi napokea.
Bwana, hii tutamfikishia.
Ananiogopa huyo.